Ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, kipenzi chetu Al-Haqir Maalim Seif Sharif. Kina mama, hebu vigelegele kwanza kidogo. Ndugu mwenyekiti wa chama mkoa wa Mjini, ndugu makamu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo, ndugu mshauri wa chama, ndugu naibu katibu mkuu, ndugu mwanasheria mkuu wa chama, viongozi mbalimbali wa meza kubwa, wajumbe wa kamati kuu, viongozi wa mkoa wa Mjini, viongozi wa majimbo katika mkoa wa Mjini kichama, matawi, wapenzi na wa chama cha ACT Wazalendo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia neema kubwa ya uhai sambamba na kutupa afya njema, na kwa taufiki yake akatuwafikisha tukafika hapa kwa salama na amani. Ndugu viongozi mbalimbali, leo katika mkoa wa Mjini tunadiriki kusema ni siku yetu adhimu kabisa, na ni miongoni mwa siku za kihistoria kwetu katika mkoa wetu huu wa Mjini. Kwanza tumepata faraja kubwa, ndugu mgeni rasmi, kwamba sisi mkoa wa Mjini ndiyo tumekuwa watu wa mwanzo kufungua mlango wa kukupokea makamu wa kwanza wa rais katika ziara yako ya kichama katika kisiwa cha Unguja. Ndugu mgeni rasmi, naomba tu nikupe neno dogo. Ukumbi leo huu ni mdogo sana. Kwa furaha na faraja kubwa walionayo watu, tangu saa 8 wapo hapa wanakusubiri wewe kipenzi chao mama. Ulipofika muda wa swala watu wametoka kwenda kuswali, lakini muda mchache watakuwa wote wamerejea ndani. Kwa mapenzi hayo yote makubwa, si lingine lolote, ni kwa namna ambavyo wewe mwenyewe mgeni rasmi unatupenda kwa moyo wako wote kabisa. Ndugu viongozi wenzangu, shughuli yetu leo hatutaki tuirefushe sana, kwa sababu mgeni rasmi anahitaji kusikia maoni yetu, anahitaji kusikia maswali yetu, anahitaji kujua mapendekezo yetu. Lakini kabla sijaenda huko mbele, naomba nitoe tangazo moja la muhimu sana. Wakati tunakwenda katika ufunguzi rasmi wa kikao chetu, naomba nikumbushe suala la kuzima simu. Naomba nikumbushe suala la kuzima simu au kuweka silent. Na kama tulivyoambizana awali, wale ambao watakuwa wameweka silent simu zao, zitakapopigwa simu zao, tunamuomba sana asipokee. Kwa naomba tujitahidi, wale ambao tutakosa nafasi mbele turudi nyuma, viti vingine vipo.
رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Naomba nichukue fursa hii kumkaribisha mwenyekiti wa chama mkoa wa Mjini, ndugu Haji Dude Haji, ili aweze kutufungulia mkutano wetu huu. Ndugu Dude, karibu sana.
Ngoja kidogo tuchangamke. Kurudi nyuma, kurudi nyuma, kurudi nyuma, kurudi nyuma. Kaza chetu, kaza mwendo, chetu tusonge mbele, hatuwezi kurudi nyuma. Hatuwezi kurudi nyuma. ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, alipo, alipo, tulipo, tulipo. Watu wa nyuma mnatutegea, tulipo. Asante sana ndugu mgeni rasmi, mwenyekiti wa chama chetu Maalim Seif Sharif Hamad, ndugu makamo mwenyekiti wa chama chetu Babu Juma Duni Haji, ndugu naibu katibu wa chama chetu ndugu Ahmed Ndugu Nasr Ahmed Mazrui, ndugu mshauri wa chama chetu, ndugu mwanasheria mkuu wa chama chetu, ndugu viongozi wa kamati kuu ya chama chetu, ndugu viongozi wa sekretariat ya chama chetu, ndugu viongozi wa kamati ya uongozi ya mkoa wa chama chetu, ndugu viongozi wa majimbo na wageni waalikwa, assalamu alaikum. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia uzima na afya kuwepo katika eneo hili leo tukiwa tuna furaha na bashasha. Tumempokea kipenzi chetu Maalim Seif Sharif Hamad akitoka katika sehemu ambayo sote hatujatarajia kama atatoka. Allah amhifadhi. Ndugu zangu, leo hii ni siku adhimu kwa sisi ambao tupo katika mkoa huu wa Mjini. Kwa hiyo uadhimu wake tunatakiwa lazima tuitumie kikamilifu ili kile ambacho tumekijia hapa makamu wetu aweze kukitimiza. Mimi jukumu langu kwa hapa ni kufungua kikao hichi na shughuli yetu nimeifungua.
Wasi Pandisha tanga, safari, safari, safari. Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama chetu cha ACT Wazalendo Taifa, ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, Al-Haqir Maalim Seif Sharif Hamad, Mheshimiwa makamu mwenyekiti wa chama, Mheshimiwa naibu katibu mkuu wa chama, viongozi kwa ujumla wetu, itifaki imezingatiwa. Salamu alaikum. Habari za jioni. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kama ilivyoelezwa na mwenezi wa mkoa na mwenyekiti wa mkoa alipokuja kufungua, kama leo ni furaha, tena ni furaha kubwa sana katika mkoa wa Mjini wa chama chetu cha ACT Wazalendo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya chama nachukua fursa hii kwa mashirikiano makubwa Kuupongeza uongozi wa mkoa Mjini kwa kutuleta katika ukumbi huu wa ACT Wazalendo. Nipende kusema tu kama panapo mashirikiano ya pamoja hatuwezi kushindwa na jambo lolote. Mashirikiano walioyafanya kuanzia jana mataifa, matunda yake na leo sisi kama chama cha siasa ambacho kimo ndani ya serikali tunautumia ukumbi huu kama wanaoutumia vyama vingine kufanya shughuli zao, na tunaamini na maeneo mengine tukenda tutapewa mashirikiano haya haya, lipa tunalipa, tunafanya shughuli zetu. Kwa hivyo tunashukuru tuko katika utulivu ili tuendelee na shughuli zetu. Mimi niweze kuzungumza muhtasari tu nini madhumuni ya shughuli hii. Madhumuni ya shughuli hii tunakumbushana tu kwa ufupi sana kabisa. Tarehe 4 mwezi wa Novemba, kamati kuu ilikutana dharura kisiwani Unguja ya chama cha ACT Wazalendo chini ya mwenyekiti wake Maalim Seif Sharif. Kamati kuu ya dharura hiyo ilikutana kujadili mambo muhimu sana. Moja, kujadili namna gani ya uchaguzi ulivyoendeshwa. Pili, kujadili namna gani viongozi wetu wakati ule akiwemo naibu katibu mkuu yuko ndani, vipi atapatikana. Na tatu, kujadili hoja ambayo kubwa ya kikatiba ambayo chama chetu kilipewa nafasi ya pili, je, twende ama tuswende katika serikali ya umoja wa kitaifa. Ilikuwa kikao kigumu na kizito sana kabisa, kwa sababu kilikuwa ndani ya wiki moja tu ya kumalizika huo uchaguzi na mambo yaliyotokea kwenye uchaguzi. Lakini kamati kuu ikaagiza sasa mwenyekiti wa chama chetu afanye ziara kwenye mikoa yote 11 ya chama, azungumze na viongozi wa vyama. Tarehe 9 mpaka tarehe 14 alimaliza mikoa ya Pemba na mikoa ya Unguja. Tumpongezeni sana sana. Na katika ziara hizo alipata jibu moja tu kwa 77% kama tukajiunge kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Tarehe 23 na 24 mwezi wa Novemba, katika hali nzito, mwenyekiti wetu tena akapitia majivu, akapatia kuhani wale ambao waliuliwa na kuwapa pole watu mbalimbali waliofikwa na maafa yale ya uchaguzi. Tarehe 5 Disemba kamati kuu ikakutana Dar es Salaam, na kamati kuu ikapokea taarifa rasmi kabisa. Lakini tunakutana hapo Dar es Salaam, katika moja ya juhudi ilikuwa ikifanywa ni kumpata naibu katibu mkuu na wenzake waliokamatwa. Alhamdulillah, tulimpata naibu katibu mkuu wetu pamoja na wenzake wote. Kwa hivyo tulipokwenda kwenye kikao cha kamati kuu tarehe 5, na naibu katibu mkuu wetu tulikuwa naye. Kamati kuu ikajadili kwa pamoja na ikapitisha kamati kuu kama tukajiunge kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Tarehe 5 ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Tarehe 6 asubuhi, saa 4 asubuhi, tarehe 6 ambayo siku ya Jumapili, baada ya kamati ya uongozi kukutana, baada ya kamati kuu hapo hapo ilikutana na ikapitisha jina, kwa sababu wajibu wa kupitisha jina lilikuwa suala la kamati ya uongozi wa chama, na kamati ya uongozi wa chama ikampitisha Maalim Seif Sharif kuwa makamu wa kwanza wa rais. Barua ambayo aliandika katibu mkuu wa chama chetu ndugu Ado ikawasilishwa Jumapili saa 4 Ikulu Unguja, usiku wa saa 4 ama saa 5 siku hiyo hiyo Jumapili, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi akamtangaza rasmi kabisa kama Maalim Seif kuwa makamu wa kwanza wa rais. Tarehe 8 Maalim Seif akaapishwa saa 6:05, akala kiapo hadharani, dunia ikimwona kama yeye ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Lakini kwa bahati iliyoje, haikupatapo kutokea huko nyuma, akapata fursa ya kutoa hotuba yake, hotuba iliyoshiba, hotuba ambayo ilieleza kila kitu na itabakia katika vitabu vya historia ya nchi hii kabisa. Tunampongeza sana Maalim Seif.
Ndugu viongozi, wajumbe wa halmashauri kuu, kamati kuu, viongozi wa kamati za uongozi ya mkoa na majimbo yake, ndugu wanachama wenzangu, salamu alaikum. Habari ya siku nyingi. Ndugu zangu, leo tumebadilisha utaratibu kama nilivyofanya Pemba, kwamba siku zote tunakuja tunahutubia. Leo na mimi nataka nihutubiwe. Baada ya kunihutubia nyinyi, kama ninalo la kusema nitasema, lakini kwanza nyinyi ndio mnihutubie. Tunaelewana? Kwa hivyo bila kupoteza muda, na kwa kweli bahati mbaya kikao cha jioni inakuwa tatizo sana. Kikao cha asubuhi ndio napata watu kujifaragua sana. Kwa hivyo sasa hivi ni saa 11 kasoro dakika 20. Nadhani kama tutafika saa 11 na dakika 20, wasikilizeni. Haifiki, ni dakika 40. Wasikilize, maana yake nini? Maana yake kila atakayepata nafasi ajitahidi kuzungumza yake, sio zaidi ya dakika 3. Mwenyekiti atakuwa anaweka time hapa, dakika 3 zikimalizika anakuambia, hata kama hujamaliza sentence anakuambia basi. Kwa hivyo atakayepata habari au atakayepata nafasi ya kujieleza ajitime, atumie dakika 3 zake vizuri, wala hakuna haja tena kwamba sijui kidumbu sijui nini, sifa za jambo nini, hakuna haja hiyo tena, tushasema. Au unapongeza nini, wewe unachukua mic, nenda kwenye pointi zako, maliza, mpishe mwenzako, sawa sawa. Kwa hivyo dakika 3 tutaangalia utaratibu yake, ukitumia chini ya hapo tutashukuru, lakini nyingine ni kwamba kama jambo lishasemwa usirudie. Sio lazima na wewe useme. Kama lishasemwa huna jingine, bora mpishe mwenzako, usirudie rudie. Tunaelewana? Haya, mwenyekiti, na ukabidhi kikao chako.
Naitwa Ramla Haji Faki. Mimi swali langu kuhusu uboreshaji wa umeme, maji na barabara. Hili unalichukuliaje Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais? Basi swali langu ni hilo tu.
Makamu wa kwanza wa Rais, mimi kero yangu ni moja tu kwako, swala la vitambulisho vya Wazanzibari. Mheshimiwa Makamu wa Rais, we mwenyewe kwa kitambulisho chako kinakutambulisha kama mkazi, sio raia wa Zanzibar. Kero yangu ilikuwa nikitaka virekebisho vile vitambulisho vya Mzanzibari, ijulikane huyu ni Mzanzibari na huyu ni mkazi. Asante mwenyekiti.
Kwa jina naitwa Mashaku Bakari Juma, ni mjumbe wa kamati ya uongozi Ngome ya Wanawake mkoa wa Mjini Magharibi. Mheshimiwa mwenyekiti wa chama, pia ni makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Mimi nina ushauri kwa sababu kilio cha wengi, Mheshimiwa mwenyekiti, ni kuhusiana na masheha. Ni kweli masheha wana matatizo yake kupita kiasi. Sasa hivi viongozi, wanachama na wananchi kwa ujumla wapenda amani, ningekushauri wewe na rais wetu Mheshimiwa Hussein Hassan Mwinyi mfanye mikutano ya hadhara miwili mikubwa, ambao mshirikiane wewe na yeye, mmoja Unguja, mmoja Pemba, ili kuwapiga msasa hawa na wale wengine.
Wafumba macho tuishi kwa amani na kuheshimiana, ili tuweze kufanya maamuzi ya pamoja, tuweze kufanya serikali yetu ya umoja wa kitaifa iwe imara zaidi. Asante kwa hilo.
Ni katibu wa vijana jimbo la Kwahani. Swali langu liko hapa mheshimiwa. Haya masuala ya udhalilishaji tunataka yafikie mwisho Zanzibar. Kila pahala pana udhalilishaji, umo mahospitali, polisi, masuala yote ndo hayo hayo. Ukienda hospitali unaweza kuambiwa kipimo hakipo, lakini na rushwa utoe. Ukitaka utibiwe utakuwa kipimo hakifanyi kazi, lakini ukitoa 50,000 unaambiwa kipimo kipo, utapimwa. Haya masuala tushachoka nayo. Na masuala ya udhalilishaji watoto, tunaumia sisi wakina mama na watoto, tumechoka. Sasa tunataka tuone kabisa serikali ya umoja wa kitaifa inafanya kazi hii, haya masuala yanaondoka Zanzibar. Aibu kabisa hii.
Napenda kushauri na ndani yake huenda nikataka ufafanuzi, ndugu mwenyekiti, makamu wa kwanza wa rais anaweza akatupa ufafanuzi. Ndugu mwenyekiti, tumeingia katika serikali ya umoja wa kitaifa. Azma kubwa kwa wakati ule nilikuwepo, nilisikia kwamba ni maridhiano ndani ya Wazanzibari, lakini kubwa na jingine la pili ni mustakabali mzima wa chama chetu cha ACT Wazalendo, hatima tunayokwenda kutoka pale mpaka 2025. Tulikuwa tunasuasua na harakati zetu za kisiasa kwa kweli zingekuwa finyu, lakini hatima kubwa kwamba kuingia kule ni kwenda kukisaidia chama cha ACT Wazalendo ili kurudi katika nafasi yake na kuendeleza na harakati. Ushauri wangu, ombi langu, chama cha ACT kimo ndani ya serikali, tushirikiane, tusaidiane kuanzia ngazi ya tawi, jimbo, mkoa na taifa, ili kuhakikisha harakati zetu zinakwenda kwa ufanisi na uweledi tuliokusudia. Chini huku hali zetu ni finyu, ni ndogo, kuna ukakasi mkubwa sana. Jicho la huruma tunaliomba kutoka taifa, ikiwa lile lengo la kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa kukisaidia ACT Wazalendo isiishie kwenye ngazi ya taifa, ifuate mkoa, ifuate jimbo, ifuate na tawi. Ndugu mwenyekiti, nije katika swala la maridhiano na hasa ukakasi katika swala zima la masheha. Wengi tunaligusia kwa sababu ndio tunaumwa huko chini. Lilikuja swala kwamba baadhi ya masheha wanawashirikisha ACT Wazalendo, lakini hatujui kama ni formality hili swala likoje. Kuna wengine wanasema waziri alitamka kwamba tushirikiane katika kamati za maendeleo, lakini hatujui ni kweli. Ndugu mwenyekiti, tunaomba ufafanuzi katika hilo. Na jingine la mwisho kwamba zinapotokea sherehe za kitaifa, juzi ilitokea kuadhimisha mapinduzi matukufu ya Januari 12. Ushiriki wetu ACT tuliuona, lakini hafifu. Tunaomba ndugu mwenyekiti, ikitokea suala la sherehe za kitaifa tuwe na mashirikiano makubwa ili kuhakikisha Tambarao inaonekana na inapendeza, kwa sababu Wazanzibari tupo hafifu na muda ulikuwa ni mchache, lakini Wazanzibari wengi walikuwa wanahitaji kushiriki, lakini kauli ya chama ilikuwa finyu, bado hatukukuwa na mwongozo rasmi wenye muda wa kuweza kushiriki katika sherehe ya mapinduzi. Ndugu mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Jimbo la Jang'ombe. Mimi na masuala yangu matatu, lakini nashauri mambo matatu. Naona viongozi wote, Mheshimiwa Mwinyi, Mheshimiwa Maalim, Mheshimiwa Hemedi, mnazungumza umoja, na umoja ndio tunaokusudia sisi Wazanzibari tuwe nao. Lakini sasa kila mmoja akirejea uchaguzi huwa na sera yake. Hii ni sera yangu kutoka Chama cha Mapinduzi, hii ni sera yangu kutoka ACT Wazalendo. Na kushauri, badilisheni katiba, tuwe na sera ya kitaifa. Tutasahau mambo yote kwamba mimi na sera yangu, atoingia ataikuta sera ile. Hilo la kwanza. La pili, nasema kwamba lazima mwende mkakae, mshauriane, mbadilishe katiba kwa ajili ya tume huru ya uchaguzi na mahakama kuu. Vitu hivyo vikipatikana, tutashukuru sana sisi kwamba tutaondoka na hayo mambo ya kila mwaka. Sisi tunakuwa bakora tu, tutaondoka nayo.
Nazungumza jambo la mwisho la tatu kwamba tutizame nani katika misimamo yao wenzetu bado nadhani mtapata shida sana viongozi wenyewe watatu. Kuna mambo mengi wenzetu kwamba bado hawajakuwa na misimamo hiyo. Sasa mtapata shida kila kichochoro mtapopita, mtapata shida sana, lakini na sisi tutakutieni nguvu kwa sababu tunataka unity ya pamoja. Mtolisema sisi tutaungana nyinyi. Sina zaidi.
Naitwa Mbaraka Muhamadi Makame, mkazi wa Magomeni. Napenda kwanza kuanza swala la tauliza swala kwa Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais. Mheshimiwa, ikiwa tayari sasa hivi tumeingia kwenye serikali au tayari unafanya kazi za serikali, moja kwa moja tunaelekea tunasema kwenye uchumi wa bluu sera yao, na tuna focus maendeleo, lakini tupo katika nchi ya bahari au nchi ya visiwa. Maendeleo ya nchi za bahari, nchi za visiwa sana yanaanzia kwenye bandari. Sasa tukaangalia bandari yetu mpaka leo pale ni meli moja tu, bandari imeshajaa. Je, juu ya swala hili la kujengwa ile bandari huru ambayo itakuwa ni chachu kubwa ya maendeleo ya Zanzibar, hili litajadiliwa vipi au linakaa vipi au litafikia vipi ndani ya miaka 5 ambayo tayari tupo ndani au uko ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa? Swala la kwanza nitaishia hapo. Swala la pili, Mheshimiwa, tunafanya kazi chama katika mazingira magumu sana. Ndani ya majimbo yetu huko nje yote hakuna jimbo au majimbo machache sana yenye ofisi ya chama. Sasa na zile ofisi za chama nyingi ambazo ni za kuwazima, na kuna sehemu tayari watu wanazitaka wenyewe na uwezo wa kukodi hakuna. Sasa juu ya hili, ikiwa mazingira kama haya ya kufanya kazi na chama tunakipenda, Zambarau tunaipenda, je, kwa niaba ya chama, hebu na hili tuweni sahihi au tuambie sahihi, tumejipanga vipi kuendeleza nguvu ya chama kiofisi kwa ujumla? Mheshimiwa, hilo swala nimeishia hapo, sina zaidi wakubwa.
Taifa.
Jina.
Naitwa Kamaria Juma Omar, katibu wa mipango na chaguzi mkoa wa Mjini. Mheshimiwa Mwenyekiti Chama Taifa pamoja na makamu wa kwanza wa rais Maalim Seif Sharif Hamad, mimi nakuja na maswali yangu mawili ambao moja litahusu ndani ya chama na moja litaingia ndani ya serikali. Mheshimiwa Makamu, swali langu la kwanza ambalo litaingia ndani ya chama, kipindi tulipokuwa tuna uchaguzi tulikuwa tuna heka heka nyingi za kwenye makampeni pamoja mpaka na kusimamia uchaguzi ambao tuliwatumia mawakala. Sasa mimi nataka nimwambie mheshimiwa kwamba viongozi wetu wale ambao waliosimama kwa kugombea tukawapa mawakala, tunaomba na wewe washajihishe warudi wakawapongeza wale mawakala kwa kazi nzuri waliowafanyia, kwa sababu mpaka sasa hivi sijaona viongozi kukusanya mawakala na kuzungumza nao. Kwa hiyo mheshimiwa, inakuletea wewe wahimize viongozi wote waliosimama katika uchaguzi ule wa 2020 warudi na kuwapongeza mawakala kwa kazi nzuri waliowafanyia ndani ya majimbo yao. Hilo moja. Lakini mheshimiwa, la pili nilikuwa nalileta ambalo litaingia ndani ya serikali. Hili ni lile ambalo zamani tuliliona ulilifanya hivi ulipokuwa na Mheshimiwa Fatma Fereji kipindi kile cha serikali ya umoja kitaifa kama hii. Ushaona? Sasa jambo lile limeachwa kipindi hichi, bado serikali hii hatujaliona, ambayo ilikuwa ni zile soba. Tulikuwa tunaomba wale vijana wetu soba zile house zirudishwe, wale vijana wetu wapate wapelekwe kule waweze kuacha yale masuala ya unga wanaotumia. Mheshimiwa, mimi yangu ni hayo tu.
Asante.
Kwa majina anaitwa Idrisa Binaso. Mimi ndugu mwenyekiti wetu wa chama ambaye ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, mimi nina pendekezo moja. Napenda tupeleke mswada katika baraza la wawakilishi ili tubadilishe hii suala la masheha. Ingekuwa vizuri kwa vile masheha wanaisimamia serikali kwenye mitaa, Basi hawa wawe wanapigiwa kura, kwa sababu watakapopigiwa kura masheha watakapopigiwa kura, basi ndio watakapotunza heshima zao kwetu, kwa sababu sasa hivi masheha wanateuliwa, ndio maana ukakuta sisi hawatuheshimu. Kwa hiyo pendekezo langu ni hilo. Asante sana.
Chetu, naomba radhi, nakaa kwa sababu nimejikaza hiyo kiungwana tu, lakini naumwa, naomba nikae. Sawa. Asante. Kwa jina naitwa Fatia Zahara Salim, natokea jimbo la Malindi, mkazi wa Mwembe Tanga. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, kwa vile idara ulizopewa katika ofisi yako, maana nifanye haraka haraka, mimi naomba niingie katika idara zako kwa ushauri wangu. Mheshimiwa, idara ya ukimwi iko kwako eh? Sawa, ndiyo, katika ofisi yake. Sasa mimi nakwenda katika serikali, nashauri mheshimiwa, hizi semina katika mambo ya ukimwi ishakuwa nyingi sana sana, imetosha. Sasa ninachoomba mheshimiwa, zichukuliwe hatua moja kwa moja za kuondosha huu ukimwi, na zaidi natoa ushauri kwamba yatizamwe sana haya madanguro, kuzihakiki hizi hoteli na hizi magesti, kwa sababu humu ni vyanzio vikubwa mheshimiwa vya kuzalisha hayo mambo. Nitakumbuka kwamba RC Ayubu alipokuwa yuko mjini alifanya kazi moja kubwa sana sana kabisa. Kwa hiyo naomba mheshimiwa, huyo aliyopo chini ya wizara yako kwamba kuendeleza vihakikiwe vitu hivi. La pili, kuhusu madawa kulevya, yote yako katika wizara yako mheshimiwa. Hii kazi pamoja na kwamba nilikusikia siku moja unasema kwamba utadili na mapapa, mimi ninasema si mapapa tu, na madagaa yawepo, kwa sababu madagaa akidhibitiwa itakuwa tena hawana pa kuuza. Kishakuwa hapana pa kuuza, mapapa atakimbia wenyewe. Sasa naomba kitu kimoja, jeshi la polisi, niko wazi mimi kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa mlezi wa polisi jamii katika shehia yangu na ninajua uzuri sana ya mambo yalivyokwenda. Baadhi, narudia tena, baadhi ya askari wanatuangusha mheshimiwa. Tunapokamata haya mambo ya unga, umenifahamu? Basi moja kwa moja kwamba atakuja, atakamatwa, atafanya anachokitaka. Baadaye yule mtu anarudi mitaani, halafu yule askari anakwenda anamtaja mpaka aliyempelekea ripoti. Matokeo yake uhasama unajengwa mitaani.
Bado sekunde 5.
Aya, nakusikia, sijamaliza, subiri. Ushaona? Kwa hiyo mheshimiwa, kupitia wizara yako naomba sana sana ili suala la maskari waambie bwana, inaangusha sana. Na nasema hivyo kwa nini? Mpaka imefika pahala hizi polisi jamii baadhi ya maeneo mengi zimekufa kwa ajili hiyo, kugombanishwa mitaani.
Shamaliza dakika.
Tayari? Asante bosi.
Kuhusu usalama wa nchi, usalama wa nchi upo hatarini, Mheshimiwa Makamu wa Rais. Watu wanaingia katika nchi kiholela, hakuna hasa usimamizi mzuri. Mrwanda utamkuta, Mkongo utamkuta, hana usimamizi na anakaa baada ya muda yeye anakuwa naye kuliko wewe ulikuwa hapa. Watu wanapewa vitambulisho kiholela huko, lakini usimamizi mzuri wa kumjua huyu kweli Mzanzibari hakuna. Watu wameweka zaidi political issue kuliko usalama wa raia wa nchi yetu na kuliko usalama wa nchi yetu. Ndio maana watu huko wanakabwa, nchi zina nini, majumba yanavamiwa, Wazanzibari hawana hulka zile. Mheshimiwa Mwenyekiti, usalama wa nchi ni jambo la msingi sana. Maendeleo yote hayapoweza kuja kama usalama wa nchi kwanza hatujauweka sawa. Watu wanaingia bandarini kiholela kila kiasi.
Asante, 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 asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, la mwisho kabisa, elimu ndio.
ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! ACT Wazalendo!
Maoni yangu kwa makamu wa kwanza wa rais, maoni yangu ni kwamba yote hayo yaliyozungumzwa, bila ya afya hatufiki popote. Yote hayo haiwezekani ikiwa hatuna afya Zanzibar tukayafanya hayo tuliyozungumza. Kwa maana hiyo, leo Wizara ya Afya ama hospitali, kila ukisikia tangazo Mnazi Mmoja, Kila nani kafa Mnazi Mmoja. Waheshimiwa, tunaiomba hii serikali isaidie vifaa Mnazi Mmoja. Tofauti zamani ilikuwa wanatoka watu mbalimbali huko duniani na kuja kutibiwa hapa. Leo tunatoka hapa kila siku. Mie juzi nimerudi jicho tu mpaka nifike Muhimbili, sijui ndo wapi, kila siku nashindwa kufanya kazi za chama, siku mitatu njoo, siku mitatu njoo. Kwa nini hapa tu? Naomba mheshimiwa, watafutwe vijana wakasome hizi kazi, wasomeshwe, wanafunzi wapo wakasome, tupate maspecialisti wa mambo ya afya Zanzibar. Hili swala likome tena, ili tupate afya Zanzibar. Waheshimiwa, maoni yangu ni haya, asante.
Kwa jina naitwa Pia Rashid Bakari, katibu wa Ngome ya Wanawake mkoa wa Mjini. Mheshimiwa mwenyekiti wa chama chetu na vile vile ni makamo wa kwanza wa rais wa Zanzibar, Allah kuhifadhi. Nakuja moja kwa moja kwanza kwa ajili ya walemavu wanawake. Mheshimiwa, walemavu wanawake kwa kweli tutasema wanatengwa. Tunaomba wanawake hawa washughulikiwe wanapofikwa na lolote lile, ili waweze kusaidiwa na kuweza kufanyiwa huduma zote zinazowakabili. Lakini jengine vile vile niende moja kwa moja sehemu ya uzazi hospitali. Kina mama tunapata shida kubwa sana katika mambo ya kuzalishwa. Kwa kweli makamo, inasikitisha mwanamke anapokwenda pale na kushughulikiwa na mwanamume. Tunaomba, kwa sababu kama sisi ni wanawake wa Kiislamu, tunaomba madaktari wanawake waweze kutushughulikia wakati wa masasi. Na vile vile tunapokwenda, mtu mmoja katika kitanda wanakaa wazazi wawili au watatu na wengine mpaka chini, hali ya kuwa unapokuwa katika hali ile mwili wote unakuweko wazi na ni hatari kwa kuingia wadudu na kuweza kuharibu afya yako na afya ya mtoto. Kwa hivyo tunakuomba wewe binafsi ulisimamie suala hili. Asante sana.
Wa kwanza wa rais, mambo yangu,
Jina lako.
jina langu naitwa Madi Mbaruku Juma, kama ilivyoelezwa ni katibu wa vijana wa mkoa wa Mjini. Niende moja kwa moja katika mambo yangu matatu ambayo nataka niwasilishe hapo. Swala la mwanzo, tuna kitengo Zanzibar cha JCO. Ni kitengo ambacho JCO tunafahamu mambo yake mengi na hela yake nyingi. Tumeingia kwenye serikali ya pamoja, ni maana kwamba inakwenda kufuta yale yote na kusahau kwa sasa huko tunakotoka. Maana yangu ni kwamba tunakuomba uende ukakisawazishe kitengo hichi ili kikae sawa, sio mtu anataka ajira watumwe watu pembeni kwanza waende wakatazama familia yao, huyo ni nani? Lakini swala langu la pili ni swala la vileo. Ndugu makamu wa kwanza wa rais, hapo zamani tulikuwa hatuyaoni Zanzibar kupita magari yakiwa yamebeba mabia na vitu vingine vya ulevi. Leo tunashuhudia katika nchi yetu. Ni vitu ambavyo katika utamaduni wa nchi hii ambao sisi vijana tumeukutia na tutaendeleza kuuenzi, na hatutokaa kimya tukiyaona haya, tutapaza sauti zetu kuyakemea. Bado swala hili lipo linaendelea kwa sasa, limekithiri, yanapita katika Tomiesi na magari ya wazi, tunaziona kabisa bia zinakwenda katika mapabu na baa katika maeneo yetu ya mjini. Swala la tatu ni kupongeze wewe mwenyekiti wangu wa chama taifa ambaye kwa sasa ni makamu wa kwanza wa rais wa nchi hii kwa kwenda kututengenezea mazingira mazuri Wazanzibari wote walioko ndani na walioko nje kuipenda nchi yao kwa dhati. Ni maana kwamba maridhiano haya Ingawa kuna wengine wachache waliobakia ambao hawajafahamu, tunajitahidi kuwafahamisha wafahamu, na tunakupongeza kwa kuleta maridhiano haya, na Wazanzibari leo tumekuwa kitu kimoja.
Umebakisha sekunde 2.
Asante sana.
Ngome ya wazee mkoa. Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, mbona unateleza? Nataka nikumbushe kitu kimoja kidogo sana. Wazanzibari tunapokumbuka hapo nyuma, walikuwa wageni wanatoka sehemu mbalimbali kuja kununua vifaa hapa Zanzibar. Jambo lile liliondoka ghafla bila ya kujua. Ni moja kati ya kukosa maendeleo Wazanzibari. Moja. Mbili, Zanzibar ndio sehemu ya kwanza iliyoanzishwa chuo cha kuwafundisha masarahangi kwenda Ulaya kufanya kazi. Chuo kile kilihama ghafla bila kuelewa utaratibu wake vipi. Vijana wetu wakisoma pale kwa pesa ndogo sana. Leo chuo kile kiko Dar es Salaam milioni 3, mimi sina wala mwanangu hana. Vipi nitaweza kusoma mimi niweze kwenda kufanya kazi katika meli kubwa za nje? Haiwezekani. Lakini jambo nyingine kubwa, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Wazanzibari katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumechanganya vikosi vya ulinzi na usalama. Vikosi vile vya ulinzi na usalama makao makuu yake yalikuwa Dar es Salaam, sasa ni Dodoma. Swala ni kwamba anapopata matatizo askari mmoja kafa, anahitaji marupurupu yale ayalipwe. Wake zetu au watoto wetu waliolewa na wake za askari kwenda kudai haki zao Dodoma inakuwa ni ngumu ajabu. Kwanza hakujui, hana mtu wa kumsaidia, hana pa kulala, hana pa kula. Swala hili kama viongozi hapa, wapo wanawake washafiriwa na waume zao wanajeshi, wanashindwa kwenda Dodoma kupata haki zao, hao wamekosa haki zao total. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nalizungumza hili nikiwa na ushahidi kwamba mie mmoja ni mlengo aliokuwa nawahudumia watu pale Dar es Salaam kuja kuwasaidia wakapata haki zao. Sasa Dodoma hata mimi mwenyewe naogopa kwenda, sina 300,000 ya kulala pale. Mheshimiwa Rais,
Ndio mzee, tumchukulie jamani, ndio mzee.
samahani kidogo, ulimi kidogo una matatizo, naomba samahani kidogo, ulimi huwa unateleza.
Naam, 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 tuendelee.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, bado tuna matatizo kidogo sasa katika sekta ya chini. Jana nilikuweko pale Lumumba, niliwaona namna gani wanawake na wanaume wanavyoteseka kwa ajili ya kutafuta vyeti vya kuzaliwa watoto wetu. Bado kuna ukiritimba tena mkubwa, lakini isitoshe na mimi mwenyewe nina ukiritimba wa kutopewa kitambulisho cha kupigia kura. Na jana nilipokwenda wakaniambia kitambulisho subiri baada ya wiki 5, na mwezi wa 9 huu bado nafuatilia kitambulisho, bado kuna ukiritimba.
Mbakisha sekunde 3.
Nashukuru sana kweli, asante sana.
Na kwa sababu hiyo amenong'oneza hapa mle.
Jina lako kwanza.
Naitwa Mahmud Ali Mahinda, katibu wa habari chama cha ACT Wazalendo mkoa wa Mjini. Mdhamini wetu mzee wetu Mahmud mwalimu wangu ameniambia dakika yake moja, pia yeye ananipa mimi hapo. Asante. Swali langu la mwanzo, katika sura ya 13 manifesto ya ACT Wazalendo tuliahidi mara ya mwanzo kabisa kwamba tutaweka kitengo maalum kushughulikia masuala mazima yanayohusiana na maradhi ya msongo wa mawazo. Ndugu mwenyekiti, wakati kabla ya uchaguzi tuligundua kwamba tuna tatizo la watu kuwa na msongamano wa kimawazo, msongo wa kimawazo. Lakini naomba nikuhakikishie mwenyekiti, matokeo yaliyotokea kwenye uchaguzi yamezidisha maradufu kuliko utafiti uliofanywa kabla ya uchaguzi. Wapo baadhi ya watu wetu wako hali mbaya ya akili, na wengine kusema ukweli wamepoteza akili kabisa, ni wagonjwa wa akili, wapo kwa ushahidi. Lakini kama hiyo haitoshi, hao ambao akili hazijaruka mtihani tupu. Kwa hivyo, ndugu mwenyekiti ambaye ni makamu wa kwanza wa rais, naomba sana kwa upande wa chama, kabla tu ya serikali, chama kione namna gani kinapita kila maeneo kulifanyia kazi swala hili. Watu wetu tumewapoteza wengi, na wengine tusipowashughulikia tunawapoteza. Ndugu mwenyekiti, naomba ni emphasize tu kwa haraka aliposema mamangu Jati, na hili tuliahidi pia katika sura ya 13 ibara ya 2 kwamba huduma za kina mama zitafanywa na kina mama wenyewe. Kwa hiyo na emphasize na kukumbushia kwamba hili liko katika manifesto yetu, tukalisimamie hili utekelezaji wake. Ndugu mwenyekiti ambaye ni makamu wa kwanza wa rais, naomba sana, kuna swala zima la baraza la vijana ambalo baraza hili lilianzishwa kwa malengo hasa ya kuondosha au kutafutia ufumbuzi changamoto za vijana wa Kizanzibari, sio wa chama gani, ni vijana wa Kizanzibari wote waondolewe changamoto zao. Serikali ikaunda baraza la vijana la Zanzibar, si la chama maalum. Bahati mbaya na masikitiko makubwa, baraza hili lina ngazi ya kiutawala kuanzia shehia, halafu wilaya, halafu taifa. Ukiwauliza hapa watu, mnamjua mwenyekiti wenu wa baraza la vijana katika shehia yako, hakuna mtu anayemjua. Linafanyika kwa siri kubwa sana, na siri yake ni kwa sababu baraza hili badala ya kuwekwa kwa maendeleo na mustakabali mwema wa vijana wa Zanzibar limewekwa kisiasa. Madhara yake nini? Madhara yake kwa sababu wamechukuliwa vijana wa kisiasa wa chama fulani peke yake, wakawachwa vijana wenye muono na fikra pana wa Kizanzibari. Hatima yake katika mpango huu wa kimaendeleo ambayo ripoti yake imetolewa Agosti wa 2019, Wizara ya Vijana imepeleka miradi miwili tu. Miradi miwili hiyo haijafanyiwa utekelezaji, lakini hakuna kijana yeyote anayepaza sauti, na hata vijana wenyewe hawajui. Hawajui kwa sababu kiongozi wao wa shehia, ambapo mlezi wao ni sheha ambaye amenung'unikiwa hapa, yeye mwenyewe anaficha hata siku ya uchaguzi, na chaguzi hizi zinafanyika kwenye matawi ya chama cha CCM.
Tumebakisha sekunde 15
Naomba sana mwenyekiti kwa idhini yako, na mambo ya msingi sana katika kulieleza hili.
na mwenyekiti ana safari nyingi sana na mambo mengi sana.
Mwenyekiti, asante sana, asante. Kwa hiyo naomba baraza hili la vijana kupitia Wizara ya Habari na Vijana liende likasimamiwe na liwekwe wazi kwamba tarehe za uchaguzi hivi sasa mwaka 2021, miezi siku chache mbele ndio linaanza tena uchaguzi wake. Sheria inataka kwamba sheha awatangazie vijana wote katika shehia yake, wanayetaka kugombea akagombee. Sheha wote watolewe amri hiyo, wawatangazie vijana wote wa Zanzibar wenye sifa kuanzia miaka 15 mpaka 35 waende wakafanye uchaguzi katika sheria zao. Moja. Lakini pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna siasa matatizo ya wananchi wetu wa Zanzibar. Nchi ya Zanzibar tunaijigamba kwamba ni nchi haina kituo kikuu cha daladala. Watu wanapata shida. Watu wanapata shida mno, kituo cha daladala hakijulikani. Na ndio maana hata hayo mapato ya watu wenye daladala hawayapati kwa sababu hawana kituo cha daladala. Raia wanamuona anataka kuchukua na mazigo yake, akisimama kapigwa mbungo. Kwa hiyo raia anateseka, lakini na wenye daladala wanateseka kwa sababu atakaposimama anapigwa mbungo, raia asipochukuliwa anateseka na mizigo yake na kina mama nani na watoto wao. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa haraka sana, swala la mwisho la ufisadi, naomba sana hili katika ripoti hii, naomba ZAECA wakafanye kazi ya bidii zaidi, na nakuomba sana Mheshimiwa Makamu wa Rais, twende tukazipitie bajeti na utekelezaji wake. Halafu jambo la mwanzo kabla ya kukamatwa watu kupelekwa huko, watu tulisikia Mheshimiwa Rais amesema kwa lugha nzuri hatofukua makaburi. Ni kweli hatofukua makaburi, lakini swala la kisheria sio kosa la kijinai, ni swala la kisheria. Sheria haina kaburi. Kwa hivyo waliofanya ufisadi, mali za umma zirejeshwe, jambo la mwanzo. Kuna mradi hapa,
Tumebakisha sekunde 5.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi wa kamera za Mji Mkongwe tu umegharimu shilingi milioni 20.7. Mradi huu huyo alisimamia ana miradi 14 kwa mujibu wa ripoti hii, 14. Mradi mdogo ni shilingi milioni 500, ndio mdogo wao. Lakini utoaji wa fedha kwenye miradi yake huyu bwana mkubwa ni 100%. Katika mradi huu wa kamera uliotengwa shilingi bilioni 20 zimetolewa 20.7, maanake hata zile
Lakini hapo hapo katika Wizara ya Afya ilitengwa shilingi bilioni
Asante sana mjumbe,
200 tu. Ilitengwa milioni 200, imetolewa milioni 6.
asante sana mjumbe, asante sana mjumbe.
Namaliza mheshimiwa. Namaliza la mwisho. Naomba kuhusu usalama wa nchi. Usalama wa nchi upo hatarini, Mheshimiwa Makamu wa Rais. Watu wanaingia katika nchi kiholela. Hakuna hasa usimamizi mzuri. Mrwanda utamkuta, Mkongo utamkuta, hana usimamizi. Na anakaa baada ya muda yeye ndo anakuwa naye kuliko wewe ulikuwa hapa. Watu wanapewa vitambulisho kiholela huko. Lakini usimamizi mzuri wa kumjua huyu kweli Mzanzibari hakuna. Watu wameweka zaidi political issue kuliko usalama wa raia wa nchi yetu na kuliko usalama wa nchi yetu. Ndio maana watu huko wanakabwa, nchi zina nini, majumba yanavamiwa, Wazanzibari hawana hulka zile. Mheshimiwa Mwenyekiti, usalama wa nchi ni jambo la msingi sana. Maendeleo yote hayapoweza kuja kama usalama wa nchi kwanza hatujauweka sawa. Watu wanaingia bandarini kiholela bila kujali.
Asante, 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 asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, la mwisho, elimu.
ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, ACT Wazalendo.
Nitayachukua na kushauriana na wenzangu vipi tuyashughulikia. Bwana Khatib Salim alizungumzia suala la mashekhe, ndio suala la mwanzo hilo alilozungumzia, na nataka kuambia Wazanzibari wote ni kwamba serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi inashughulikia suala hili. Msidhani kwamba serikali imekaa hivi hivi, inashughulikia, na inshallah Mwenyezi Mungu anajua hili. Lakini la pili alilozungumza ndugu Khatibu na wengine kuzungumza ni kuniomba kwamba nifanye juhudi ili tupate tume huru kabla ya uchaguzi wa 2025. Ndugu wanachama, sisi tumeingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa kwa makubaliano kwamba kuna mambo yatashughulikiwa, kuna mambo yatashughulikiwa ambayo kwa muda mrefu yamekuwa ndio chanzo cha fujo ambazo zinatokea katika nchi. Kwa hivyo hiyo inakuja hata kuiangalia katiba wenyewe ilivyo. Tunasema katiba ni kwa kila jambo. Tumezungumzia hapa maridhiano ni mpaka juu mpaka chini, lakini kwa katiba ilivyo sasa hivi ni kwamba katiba ina define au inaeleza mashirikiano yatakuwa vipi. Ni ngazi ya urais, makamu na mawaziri fakat wa maadraka. Kwa hivyo haja ya kuonekana kwamba hili tulireview, tuliangalie kwamba maridhiano ya kweli lazima yaanze chini mpaka juu, ni suala muhimu sana. Kwa hivyo yote hayo yanahusisha na jinsi gani tuliangalia katiba yetu, sababu nia yetu isiwe maridhiano haya yakawa kama yaliyopita. Nataka maridhiano ya kweli, maridhiano ambayo tunaondoka kwenye madaraka tunaiacha nchi iko salama, watu ni wamoja na wanaendelea kufanya kazi kwa kushirikiana. Kila muda watu wanagombana gombana kwa mambo ambayo si ya msingi kabisa. Kwa hivyo Hili ipeni nafasi serikali, inshallah tutashughulikia haya yote kabisa inshallah. Bi Fatihia kazungumzia suala la ukimwi na madawa, na katika dhamana zangu mimi ambazo moja kwa moja yote mawili yangu, madawa na ukimwi. Kwa kweli Zanzibar tuko afadhali kwa ukimwi, kwa sababu hatujavuka 1%. Sasa hivi naambiwa na wataalamu kwamba maambukizi ya ukimwi katika Zanzibar ni 0.4%, isipokuwa yako makundi maalum ambayo wao yako juu. Hawa wanaofanya kazi ya biashara za umalaya, hawa wanaotumia madawa ya kulevya kwa kujitunga sindano na makakapoa, hawa ndio rate yao iko juu. Hawa wanawake wanauza mili yao ni kama 13%. Haya makundi mawili ni 5.5%. Kwa hiyo kwa jumla Wazanzibari bado tuko chini, na ukilinganisha na miaka mitatu iliyopita kidogo imekwenda chini zaidi. Tatizo la ukimwi ni kwamba mtu akishapata ndio akishapata, anatoka kwenye hesabu mpaka afe, ndio anatoka kwenye hesabu. Lakini kama yuko hai bado atakuwa anahesabiwa yumo. Lakini ile kuambukiza sasa hivi kwa kiasi kikubwa kumeshuka. Watu wetu wa ukimwi kwa kweli wanafanya kazi kubwa sana sana sana, na madawa ya kulevya hali kadhalika, kwamba tunajua kuna mapapa kama alivyosema Bi Fatihia. Point hapa ni kwamba hawa mapapa ndio wanaoleta unga, hawa wanaotumia vijana wetu wadogo wadogo hawa wanampa mtu dola 2,000 analeta unga wenye thamani ya dola 50 milioni. Huyu mtu huyu anaongeza unga, anafanya nini? Dola 2,000. Sasa ukiweza kuwadhibiti hawa wakubwa wakakimbia Zanzibar, maana unga hauji Zanzibar, na kama unga hauji Zanzibar, hawa wadogo wadogo watauza nini? Hawezi kuuza. Haina maana kwamba hivyo vidagaa navyo vitaachwa, hapana. Vidagaa navyo vitabakwa hivyo hivyo. Na mimi nimesema hili nalivulia nini, nalivalia njuga hili swala la drugs. Tunataka tufike mahala ambapo tuwe na Zanzibar free of drugs, yaani tusiwe na drugs katika Zanzibar. Na viko vi island kama Seychelles wameweza, kwani tusiweze? Tukijitamini hasa, na unajua kama kuna watu ambao, kwa sababu jamani, biashara hii ni kubwa sana, wanaofanya biashara hii wana mapesa kweli kweli, kwa hivyo kuhonga na kununua kwao ni rahisi sana. Kwa hivyo tunakazania kwamba wale wote ambao wanashughulika na swala hili wawe wazalendo, watu ambao wamekinai nafsi zao na hawahongeki. Lazima vetting, na maagizo niliyotoa mimi ni vetting iwe kubwa kabisa katika kuajiri watu watakaoshughulikia mambo ya madawa kulevya. Kwa Kwa hivyo inshallah hili mambo mawili haya tutayashughulikia ipasavyo inshallah. Na barabara, yote hayo niwaambieni kwamba yamo katika mipango ya serikali. Juzi mlimsikia alipokuja waziri wa mambo ya nje wa China alipokutana na Rais Magufuli, katika mambo ambayo rais aliomba Wachina watujengee kama kilomita 148 za barabara Unguja na Pemba za kisasa, nyingine zitakuwa katika viwango vya highway kabisa. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo katika maendeleo ya nchi huwezi kuyapuuza, hasa umeme. Umeme sasa hivi kama mipango itafanikiwa, kila wilaya kana viwanda, umeme uliopo sasa hivi hautoshi hata siku moja. Lazima tupate vyanzo vingine vya umeme. Hayo ni mambo ambayo serikali inashughulikia. Bwana Abdallah kazungumzia ile vitambulisho, kazi. Nishalisema hili kwamba kweli kuna matatizo, lakini matatizo yamepungua. Tuombe dua inshallah tuzidi kuyapunguza matatizo haya ili tuondoe ubaguzi kabisa katika nchi yetu. Bi Sharifa kazungumzia masuala muhimu sana. Kwanza masuala ya rushwa katika utoaji wa huduma hasa hospitali. Kama watu wanakwenda pale, unaambiwa hichi hakipo, lakini ukipenyeza 50,000 kinapatikana. Kwa maneno yanasema kwamba tanguliza rupia muondoe udhia. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo serikali hii tunapiga vita sana sana, na Mheshimiwa Rais ni mkali sana kwa masuala ya rushwa, ubadhirifu kabisa kabisa. Akasema wazi wazi kwamba hatutamsamehe mtu, lakini hatamwonea mtu. Hatosamehewa, hutaonewa, lakini ukikosea usidhani kwamba kuna mtu atakusaidia, husaidiwi kwa hili. Sawa sawa. Kwa hivyo haya mambo ambayo yanatuudhi sote, sote yanatuudhi kabisa. Halafu kazungumzia suala la udhalilishaji. Ni kweli hata rais alipokutana na wadau hapa, watu walizungumza sana. Wale ambao wanafuatilia waliona yule bibi yule mwanaharakati alivyozungumza kwa masikitiko na uchungu mkubwa. Kwa hivyo ni jambo kweli lipo, na kwa kweli serikali ina azma ya kuanzisha kitengo maalum katika Mahakama Kuu ya Zanzibar kudeal na udhalilishaji, kwamba watengwe majaji maalum, kazi yao ni udhalilishaji tu wao basi. Kwa hivyo kila hatua inachukuliwa, na rais kasema wazi wazi, ni fedheha, ni aibu kwamba nchi kama Zanzibar yenye historia, umaarufu wake, bado kuwa na tatizo kama hili. Kwa hivyo lazima hili tupambane nalo, na inshallah Mwenyezi Mungu atatuwezesha kupambana nalo inshallah. Bwana Hamadi anasema Jeso, kweli Jeso walikuwa wanafanya kazi ambayo sio waliowekewa. Kazi yao ilikuwa ni kuangalia vetting, kufanya vetting kwa sifa za anayeajiriwa aonekane anazo sifa, lakini wao wakaacha hiyo kabisa, wakaenda kutafuta itikadi za watu na wazazi wao. Kwa hivyo hilo Sasa hivi tushawaambia PTSO hatuwavumilia wakiendelea hivyo, na serikali inafikiria njia ambazo kwa kweli mnaomba kazi au ajira, basi msikutane na hao ambao wanaamua, msikutane kabisa, hakujui kabisa. Kila kitu kifanywe kupitia wapi? Mtandao, kila kitu tuna ili kuondoa ile mahusiano ya mtu na mtu kabisa kabisa. Tunaposema kwamba tunataka kujenga jamii ya usawa, tunakusudia kweli kujenga jamii ya usawa, kila mmoja apate fursa na haki sawa sawa katika nchi yetu. Na kazungumziaji wa vileo vile vile talizungumza hilo kiliatie, kazungumzia walemavu, hasa walemavu wanawake kutengwa. Walemavu nao vile vile kwa chini yangu. Leo nilikuwa nazungumza nao idara ya ulemavu, na kwa kweli wanafanya kazi nzuri, lakini pia wana matatizo na wao, sababu watu wengine bado hawajaelewa, wanadhani ulemavu ni laana ya Mungu. Hawajui kwamba mtu yoyote ni mlemavu mtarajiwa, kila mmoja ni mlemavu mtarajiwa. Huwezi kujua, unaweza kupata maradhi wewe yakakupiga kweli kweli, ukipona ni mlemavu. Unaweza kupata ajali ukawa ukipona ni mlemavu. Kwa hivyo ulemavu sio laana, na walemavu wana haki sawa sawa kama binadamu wengine, haki sawa sawa kabisa. Kwa hivyo sisi tunahakikisha kwamba wote wanapata haki sawa. Walemavu ni binadamu. Katika elimu ndio wamekuja na elimu jumuishi ili kuhakikisha kwamba wote wanapata elimu. Elimu ni haki. Lakini kwa matatizo wazee wengine, kwa sababu hiyo ndio sema, wanaona kwamba kama ni laana, wanawaficha watoto. Watoto walemavu wanawaficha, hataki wajulikane. Sasa wana mpango hawa walemavu kuwa na waratibu wao kuanzia ngazi ya sheha, ili pale wajue kila anayezaliwa na wao ni rahisi kuweza kuwagundua kwamba nyumba hii kuna mlemavu. Kwa hivyo kwa kweli tunataka kuona kwamba wote wananchi wote wapate haki zao kabisa kabisa. Alafu kazungumzia Bwana Bakari Shaibu anasema kwamba zamani watu wakija hapa kutoka nchi mbalimbali kununua bidhaa Zanzibar, sasa hawapo tena. Sababu kinajulikana, lakini sababu inajulikana kwamba ushuru mara mbili hapa na kule. Hakuna sababu kwa nini mtu aje hapa anunue atoe ushuru hapa alafu Dar es Salaam atoe tena ushuru. Katika hizo kero za Muungano moja ni hii, na tunaambiwa wenzetu waliomaliza muda wao kuongoza wamelishughulikia hili, lakini sisi tutalifuatilia tujue limalizika vipi, wanashughulikia vipi. Chuo cha ubaharia sema kilianzia Zanzibar, lakini sasa hakipo, kimekufa. Na mimi sijui sababu zake, siwezi kukudanganya nikwambia kwamba kimekufa kwa sababu hii, lakini najua kuna mapendekezo ya kuanzisha chuo cha ubaharia Zanzibar vile hapa Zanzibar kuwepo na chuo cha ubaharia.
Majeshi ya Muungano wanapata matatizo, inakuwa ni tatizo kwa sababu zamani ilikuwa Dar es Salaam ndio makao makuu, sasa inabidi Dodoma. Kwa hivyo wengi wanapoteza haki zao. Kwa hivyo nadhani ni suala ambalo mimi kulichukua na kuzungumza na idara zinazohusika. Hauwezi ukarahisisha kwamba hapa Unguja tunazo ofisi za majeshi, tunazo ofisi za polisi. Hauwezi kuwa utaratibu, hasa kwa dunia ya sasa ya mitandao, mtu akapata haki yake hapa hapa yuko Unguja. Kwa hivyo suala hili nalichukua, nazungumza na watu wa vyombo vya ulinzi kwa sababu suala hili. Bwana Abdul Kamaria kazungumzia mawakala, atazungumza na katibu mkuu, lakini la pili sober houses. Mimi nadhani sober houses ni muhimu, na nilipozungumza na watu wa madawa ya kulevya waliniambia kwamba bado wanazo sober houses. Sasa hivi ni kuangalia tu kwamba je, zilizopo zinatosha au vipi? Sababu hizi zinafanya kazi nzuri za kuwarekebisha vijana walioathirika na madawa ya kulevya, na kuna wengine wamepona kabisa. Juzi nilikuwa kwenye maonesho, kuna kijana mmoja pale aliniambia yeye alikuwa mtumiaji mkubwa wa madawa, lakini kaacha sasa hivi inafika miaka 7, na yeye sasa hivi is very successful businessman. Kwa hivyo wako wale wana recover ambao kwa kweli wanakuwa watu madhubuti kabisa, na hizi sober houses zinasaidia sana. Alafu Katibu Mwenezi Mahinda kazungumzia juu ya msongo wa mawazo, na katibu mkuu kisha address hilo. Baraza la vijana, nimekusikia Mahinda, tazungumza na waziri wa vijana na utamaduni na michezo, na lisiwe swala hili kama katiba ipo ya baraza la vijana ifuatwe. That is all what we want, kwamba ile katiba iheshimiwe, ifuatwe. Basi kila kijana Zanzibar awe na nafasi ya kujiunga, kila kijana. Isiwe mambo unafanyika siri siri. Hili nazungumza na waziri wa michezo. Kituo kikubwa cha daladala, hata jana hapa katika mkutano wa kiserikali ilizungumzwa na mkuu wa mkoa katika nafasi, akaeleza mipango yao walionayo, na akasema sio tu daladala, hata masoko katika satellites mbalimbali kuna masoko ya kisasa kabisa, lakini vile vile na kituo cha daladala. Kwa hivyo nyinyi mnalizungumza, lakini kumbe na wahusika nao wanalizungumza hivyo hivyo kwa maelekezo waliopewa na serikali. Suala la ufisadi, pamoja kwamba rais kasema kweli kwamba hatuna haja ya kufukua makaburi, lakini ni kweli vile vile kwamba mkiangalia trend yanashughulikiwa, hata wa zamani yanashughulikiwa hata wa zamani yanashughulikiwa kabisa kabisa. Kwa hivyo pointi yako, hoja yako ni ya kweli kabisa, lakini hatutaki kumwonea mtu. That is the bottom line, kwamba hataki kumwonea mtu. Na mambo ya mengine, usalama wa nchi, ni kweli tuko loose sana Zanzibar, tuko loose sana. Kuna haja ya serikali kutighten kidogo ili Kuonekana kwamba kwa kweli nchi yetu iko salama na wanaoingia nchini hawatoathiri usalama wa nchi na wananchi wake. Hayo ndio mliozungumza ndugu zangu. Nataka sasa nichukue nafasi hii kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia jioni ya leo tukaweza kukutana hapa na tukapata fursa ya kubadilishana mawazo. Nataka niwashukuru nyote viongozi wa mkoa kwa kuweza kuandaa kikao hichi kizuri, na nimpongeze mwenyekiti kwa kukiendesha vizuri kwa nidhamu ya hali ya juu kikao hichi. Niwashukuru wale wote waliopata nafasi ya kuzungumza ambao idadi yao ni 23 walizungumza, wote wametoa hoja na mapendekezo mazuri ambayo yale ambayo yanafanywa kazi yanafanywa kazi, yale ambayo bado hayafanywa kazi tunayachukua na kupeleka ili yafanyiwe kazi. Ndio maana vikao hivi tupate mawazo yenu, nini fikra zenu, ndio maana yake hiyo. Ndugu zangu tulioko humu zote ni wana ACT. Leo hapa sina kofia ya makamu, leo nimekuja kwa kofia ya mwenyekiti wa ACT Wazalendo, nikiwa makamo wa rais ni makamo wa Zanzibari wote, nimewaeleza wazi wazi hilo. Lakini nikiwa mwenyekiti wa ACT basi nimekuja kuzungumza na ACT wenzangu, wanachama wenzangu. Nasema kazi hainyeshi. Sasa hivi ndugu zangu, matumaini yetu nchi yetu itatulia, itakuwa na amani. Ni kipindi kizuri kabisa cha kuimarisha chama chetu. Hakuna bughudha, hakuna vitisho, hakuna chochote kabisa. Kwa hivyo fursa hii ndio fursa Mwenyezi Mungu atuletea, na waombeni sana sana tujenge na kuimarisha chama chetu. Sekretariat ya Taifa chama imeandaa mpango mahsusi kabisa ya kuimarisha chama, na kama bado hautashushwa utashushwa, utashushwa. Mwenyekiti anasema ushashushwa. Kwa hivyo naombeni sana viongozi wa ngazi zote, mikoa, majimbo, matawi, tufuate mwongozo. Ni muhimu sana sana, ni muhimu kuwa na database. Swala database ni muhimu sana. Tunataka kujua kila tawi lina wanachama wangapi, na sio tu idadi, kwa majina, kwa majina wanachama 71, Halima, Sefu, Kombo, Joseph, namba kadi na namba ya simu. Tujue hasa tawi tuna wanachama wangapi, tujue strength yetu, nguvu zetu tuzijue. Kila tawi likiwa Database yake tunajua kila kitu. Jimbo sasa itakuwa ni rahisi kujua katika jimbo kuna wanachama wangapi, na hiyo itapelekea mkoa kujua tuna wanachama wangapi, na hatimaye taifa tutajua wanachama wangapi. Tujue viongozi kuanzia matawini, majimbo, mkoa kwa majina, viongozi, kamati ya uongozi tuijue kwa majina, sio kughushi nikasema mnayo kumbe hamna. Kwa hivyo haya mambo naomba sana tuyashughulikie. Anasema sisi tulikuwa na sera yetu ya kwenda Singapore na Rais Mwinyi ana blue economy. Kwa hivyo wasema kwa nini hamzionyeshi hizi eh? Lakini lengo lote ni nini? Lengo ni maendeleo, tutoke hapa tulipo, sawa sawa. Lengo ni kwamba nini? Tutoke hapa tulipo. Na serikali hii ya awamu ya 8 katika suala ambalo tumedhamiria ni kuibadilisha Zanzibar katika muda mfupi kama inavyowezekana. Hiyo ndio dhamira yetu. Kwa hivyo kuna njia mbalimbali ambazo tunazitumia, na ni wajibu kabisa wale vijana kwamba mtafanya nini sisi vijana. Naambieni kwanza, blue economy ni uchumi mkubwa sana, na tuzingatie kwamba jamani, sisi tumezungukwa na bahari. Sisi ardhi yetu ni ndogo sana, lakini bahari na kwenda masafa marefu huko. Hasa unapozungumzia blue economy, mambo mengi yamo huko. Kuna uvuvi wenyewe, tena uvuvi wa samaki, uvuvi wa madagaa. Unapozungumzia blue economy unazungumzia mpaka ukulima wa mwani. Unapozungumzia blue economy unazungumzia rasilimali ambazo zimo katika bahari. Na juzi tulipokuwa Chato kule, Mheshimiwa Rais aliwaambia watu wa Chato kwamba sisi tuna bahati Zanzibar tuna mafuta na gesi. Sasa yote hayo yanakuwa katika nini? Blue economy. Sasa fursa ni nyingi katika blue economy, fursa nyingi sana. Tukiweza kutumia vizuri rasilimali za baharini, Mwenyezi Mungu akatujalia tukaweza kuyachimba mafuta na gesi yetu, alhamdulillah rabbil alamin. Sasa hivi wanajenga kiwanda kikubwa sana cha mwani Pemba. Kiwanda hicho kitaajiri maelfu ya watu, maelfu ya watu, na huyo mwenyewe kashaanza kazi. Mimi mwenyewe nimekwenda kukagua, kashaanza kazi ya kufanya nini, ya kujenga kiwanda hicho. Lakini kama hiyo haitoshi, serikali imeamua kila wilaya itenge eneo maalum kwa ujenzi wa viwanda. Pemba wilaya wetu washatenga Chamanangwe, Micheweni washatenga, Chake Chake wako katika hatua za mwisho na hivyo mkoani. Lakini hata Unguja kuna wilaya kadha tayari washatenga maeneo hayo. Na mimi naambieni ndugu zangu, unapotenga Eneo hilo manake nini? Kwamba unapeleka huduma zote, unapeleka umeme, unapeleka maji, barabara zinakatwa kabisa. Akija mwekezaji anapewa eneo lake la kujenga, kila kitu tayari kipo pale pale. Na mimi nawaambieni, maombi ambayo sasa hivi tunapata kwa wawekezaji ni mengi sana, mengi sana sana. Kwa hivyo tuna kila sababu ya kuamini kwamba tatizo la ajira tutalisolve kwa kiasi kikubwa kabisa katika visiwa vyetu vya Unguja. Lakini hivyo hivyo sekta nyingine zinaendelezwa, sekta nyingine zinaendelezwa, kilimo inaendelezwa, mifugo inaendelezwa. Kwa hivyo mipango ya serikali hii ni kwamba tuwache sasa kulumbana kusokuwa na maana, tulete maendeleo kwa nchi yetu. Hasa ndio msimamo wa serikali hii. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu tunamuomba atuwezeshe kufanya haya ambayo tumekusudia inshallah, kwa faida za Wazanzibari wote. Nani bwana mama Mwanamrisho kazungumzia suala la mabaa yamekithiri, na vile vile Mahinda kalizungumzia au kijana huko kalizungumzia kwamba sasa hivi mpaka magari yanatangaza ambao ni kinyume na utamaduni wetu. Sawa, tunasikia, lakini sheria kama ilivyo sasa hivi kwa kweli, ikiwa watu wa eneo lile hawataki baa, ile mamlaka ya kutoa leseni inatakia wapate mawazo ya watu wa eneo lenyewe. Sasa kama wanafuata hawafuati ni swala jingine, kama hawafuati sasa hapo ndo serikali iingie. Lakini watu wanaokaa hapo eneo hilo ndio wana fursa kabisa ya kuweza kusema hasa hapa kwetu hatutaki baa. Bwana Mohamed Abdurrahman kazungumzia swala la umoja na kwamba ukifika uchaguzi umoja unavunjika. Nasema ndio, kwa sababu nategemea mlipoingia maridhiano nyote mlioingia mlikuwa na nia moja, mko tayari kuheshimu yale mliokubaliana. Dalili zinaonekana kwamba rais tulionaye sasa hivi kwa dhati kabisa anataka umoja, anataka Wazanzibari wawe pamoja, na atafanya kila analoliweza kuhakikisha kwamba Wazanzibari tunakuwa wamoja. Kwa hivyo yale yote ambayo yanaweza kusababisha kuvunja umoja wetu, basi yeye na sisi wasaidizi wake tutachukulia hatua ili tuhakikishe umoja huu ni wa kudumu. Katika safari zangu hizi, ziara zangu za serikali, nilikuwa nauliza watu kwamba tunataka kuachia vizazi vyetu Zanzibar aina gani? Zanzibar vipande vipande au Zanzibar iliyoungana? Na majibu yote yalikuwa tunataka kuachia vizazi vyetu Zanzibar iliyoungana, ili watoto wetu na wajukuu wetu waje watushukuru angalau kwa kuachia taifa moja, sio vipande vipande. Kwa hivyo hiyo ndio dhamira ya serikali, na kasuggest kuwe na sera ya kitaifa. Jambo zuri nazungumziwa, ni wazo ambalo tunalichukua. Maalim Mahruk kazungumzia ajira. Nafikiri.
Ni ajira nishalizungumza. Bwana Abubakar vile vile ajira gani nishalizungumza. Yeye kalalamika kwamba pension 20,000 ni ndogo mno, angalau ifike 150,000. Mimi nasema ni kweli ndogo jamani, na sisi katika dhamira yetu, katika manifesto yetu ilikuwa tupandishe, lakini nataka niwaambieni kwamba hali tuliyoikuta katika serikali si nzuri. Kwa hivyo haya yatakuja tukijenga uchumi wetu vizuri. Mimi ambalo linanikoza zaidi kuliko kima sasa hivi ni kwamba katika safari zangu za kiserikali nimeambiwa kuna watu wengine, wazee wengine hata shafika miaka 70 hawapewi. Sasa hili nimemwambia waziri husika lazima ahakikishe kila mmoja alifika miaka 70 apewe, japo ni kidogo, lakini ni haki yake apewe. Kwanza tuondoshe ubaguzi kwanza kabisa, tumalize ubaguzi, alafu tutaona vipi kuongeza. Bi Salma anasema masheha wanahitaji msaada. Bahati njema katika ziara niliyofanya ya kiserikali, sehemu nyingi masheha walikuwepo, sehemu nyingi masheha walikuwepo, na nilikuwa nawaambia kwamba sasa hivi ni enzi mpya, waache kuwabagua wananchi, na nikawataka wakuu wa mikoa ambao ndio wanachagua, yoyote anayekwenda kinyume, basi mkuu wa mkoa ana uwezo wa kumchukulia hatua zozote. Kwa hivyo masheha kama huo, wakuu wa mikoa ni lazima wahakikishe kwamba kila masheha, sheha wote sasa hivi wanabadilika wote kabisa. Hiyo ndio ambayo nikisema wazi wazi, na tuwe wa kweli jamani, hali imebadilika, si walivyokuwa. Lakini msisahau kwamba mazoea yana tabu, hasa tabia. Kwa hiyo mazoea yana tabu, lakini tunaona mawaziri wanapojitahidi, waziri wa tawala za mikoa, serikali za mitaa na idara maalum anajitahidi sana kabisa kabisa kabisa. Tumpeni support, tumpeni nguvu zaidi kabisa. Anaingia pahala ambapo kwa kweli pamejengwa vibaya muda mrefu sana. Sasa kubadili pale inachukua muda, lakini hatua zinachukuliwa, hatua zinachukuliwa. Kwa hivyo tushukuru, na inshallah tuendelee kuzidi kuhakikisha kwamba ngazi ya chini huko ya masheha, kwa masheha wanafanya haki kwa kila mmoja. Nilipokuwa Pemba, mkuu wa mkoa wa Pemba kawaambia masheha hivi hivi, kawaambia kwamba bwana, mimi yoyote ambaye nitapata taarifa na kwenda kinyume na maagizo ya viongozi wetu, huyo nitakula naye sahani moja. Kwa hivyo wakuu wa mikoa, hata jana hapa Mpunguyu, mkuu wa mkoa akatoa kabisa kabisa, akasema bwana, hili mimi nakuhakikishia makamu kwamba uwezo nao na yoyote sitomvumilia atakayekuwa anafanya hivyo. Kwa hivyo nasema twendeni sawa sawa, twendeni, matatizo madogo madogo yatatokea bado, ni swala la muda, watazoea tu inshallah, watazoea. Na Bimwana Yasini anasema elimu Kwa hivyo hatua zichukuliwe za kuimarisha elimu katika visiwa vya Zanzibar. Na kweli kunao hoja hapo, na ni azma ya serikali kuona kwamba kwa kweli viwango vyetu vya elimu, kuna mambo mengi ambayo lazima yamechangia. Kwanza tuangalie visababishi, nini kilisababisha kufikia hapo tulipo, tudili na hivyo visababishi kupata solve. Kwa hivyo hiyo kazi sasa hivi inafanywa ili kuona hivi visababishi hivi navyo tunaviondoa ili elimu kwende juu. Bwana Idrisa anasema tubadilishe katiba au mswada uende sasa kwamba masheha wachaguliwe. Hili la masheha nasema na katika muundo mzima wa katiba ya nchi. Nitalizungumza. Bi Mashavu ka propose au kapendekeza kwamba tufanye mikutano mikubwa ya hadhara Unguja na Pemba ambayo itumiwe kwa pamoja na Mheshimiwa Rais na makamu wa kwanza wa rais, pengine makamu wa pili wa rais. Ni wazo tunalichukua, tutalifanyia kazi inshallah. Bwana Ali Miraji anasema sisi katika chama wenyewe tushirikiane kuanzia chini ili kujiweka tayari na kujijenga, tuwe na chama madhubuti. Na kubaliana na wewe 100% kwamba kuna haja ya kushirikiana kuanzia chini mpaka juu ili chama chetu kiweze kuwa madhubuti zaidi. Bwana Mbaraka kazungumzia suala la umuhimu wa bandari, na katika ilani yetu sisi suala la bandari tumezungumza kwa upana sana, lakini naambieni tu wananchi kwamba serikali ya Umoja wa Kitaifa ina dhamira ya kujenga bandari kubwa sana Zanzibar. In fact bandari mbili kubwa, moja kwa hizi bidhaa za kawaida, mameli ya makontena manini, lakini bandari nyingine ni huduma nyingine kwa mambo ya mafuta, mambo kama hayo kabisa. Kwa hivyo hiyo dhamira ipo, na tunachofanya sasa hivi ni kuona kuna wawekezaji wapi interested katika mradi huu, na kwa kweli washakuja baadhi ya watu na interested, wanataka kuchukua. Lakini kabla ya hapo, serikali imeona kuna haja ya kuboresha management ya bandari iliyopo sasa hivi. Management, hata kama itabidi, hata ikibidi kukodi kampuni yenye uzoefu wa kuendesha nini bandari, lakini tunataka bandari iwe na efficiency ya hali ya juu kabisa. Hii ndio tunayo. Kwa hiyo haya mambo ambayo yanazingatiwa na serikali. Alafu kazungumzia juu ya ofisi za chama hamna ofisi, majumba kwa wazima. Sasa naibu katibu mkuu, makamu mwenyekiti, wanakwambieni hawa muwe na mradi maalum wa kujenga ofisi za chama, ndio wanavyosema hawa makamu mwenyekiti na naibu katibu mkuu wanasema wanadai kuwa na mpango program maksudi ya kujenga nini ofisi za chama. Biramla yeye kazungumzia masuala ya umeme.
Isiwe ni kukisia tu. Tunaposema kwamba tuna wanachama wa ACT Wazalendo Zanzibar 230,000, basi tuwe tunawajua kwa majina, isiwe ni kukisia tu. Kwa hivyo kipindi hichi jamani, tufanye kazi hizo. La pili, vikao vya chama kwa mujibu wa katiba, na nafikiri taifa limetoa kalenda, ishateremshwa. Tafadhalini fuatieni kalenda ile, ifuateni kalenda ile, mfanye vikao vyenu. Chama ni vikao, kwa sababu maamuzi katika chama chetu, maamuzi yanafanywa na vikao, hafanyi mwenyekiti, hafanyi katibu, maamuzi na vikao. Kwa hiyo vikao kuitishwa kwa mujibu wa katiba ni muhimu sana, na kurugenzi yetu ya organization itakuwa ikiratibu, ikikagua mambo haya, na viongozi hawa wa kitaifa watapangiwa kazi za kuteremka chini huko. Nikwambia Pemba, niwaambieni kikao cha aina hii kukutana hapa katika pahali pamoja kwa sasa ndio cha mwisho. Nikifanya tena ziara ya kichama na kwenda chini kwenye matawi huko huko on the field, tutakuwa pamoja kwenye field huko kukaguana, tuone tukoje. Kwa hivyo makamu atafanya hivyo, katibu mkuu, naibu katibu mkuu atafanya hivyo, mshauri atapangiwa, mwanasheria pamoja na kazi nyingi zote alizonazo atapangiwa teremke, na wajumbe wa halmashauri kuu watapangiwa wende chini. Tuitumie nafasi hii Mwenyezi Mungu atuletea ili tuimarishe chama chetu kiwe na nguvu zaidi kuliko kilipokuwa nyuma. Kwa hivyo ndugu zangu, nimalizie kwa kusema nawashukuru sana kwa kupata nafasi hii ya kuongea na ninyi uso kwa uso, kuongea na ninyi live kabisa mubashara. Inshallah tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie, atupe mafanikio katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu aibariki Zanzibar. Mwenyezi Mungu awabariki Wazanzibari wote. Mwenyezi Mungu akibariki chama cha ACT Wazalendo. Asanteni sana. Nawashukuru sana, asanteni sana.
Tayari. Tayari.
Mkutano wetu wa leo ilikuwa ni kupata changamoto juu ya wananchi wetu kupitia hii serikali yetu ya Umoja wa Kitaifa. Tokea Maalim Seif Sharif Hamad aingia katika serikali ya kitaifa ni siku 41. Sasa tulikuwa tunataka tujue wananchi walikuwa na changamoto gani katika serikali hii ya kitaifa. Kwa hiyo tunashukuru kwamba wananchi wetu wamepata kujieleza changamoto tofauti tofauti ambazo zipo katika serikali yetu, na hivyo.
Mkutano ulikuwa ni mzuri kwa sababu ulikuwa ni ule ambao wananchi au wanachama wanamuuliza mwenyekiti wao, na mwenyekiti huyo umempa kazi ya kwenda kuingia kwenye serikali na wanataka kujua atawafanyia nini akiwa kule. Na Maalim Seif amezungumzia mambo mengi tu ambayo tangu amekuwa serikalini amekuwa akiyafanya. Akazungumza uwezekano wa serikali kupanua uwezekano wa ajira, swala kuondosha kero mbalimbali kama rushwa, kama unyanyasaji, lakini pia akazungumzia swala muhimu sana ni kwamba yeye akiwa kama mwenyekiti amefurahi kwamba uko serikalini kwa sababu serikali sasa au nchi imetulia, na akatoa wito kwa wanachama wa ACT, sisi sasa tutumie muda huu kuimarisha chama chetu, kwa sababu tuna fursa kufanya mikutano. Kwa mfano kama leo, kwa mara ya kwanza sisi kama ACT tumeingia katika jengo hili la Baraza la Wawakilishi na kufanya mkutano. Si jambo ambalo miezi miwili tu nyuma ulikuwa unaweza kufikiria kama tunaweza sisi kuingia kwenye Baraza la Wawakilishi na tukafanya mkutano. Kwa hivyo kwa ujumla akasema kwamba amekuwa na matumaini makubwa na serikali ambayo umo ndani, na akahakikishia wanachama, yaani sisi na ACT, kwamba atafanya kazi kubwa kwa ajili ya nchi, ili baadaye pengine katika uchaguzi ujao na sisi tuweze kuchagulika, kwa sababu tutakuwa tunaweza kufanya siasa, lakini pia tumo ndani ya serikali, na kwa hivyo tutakuwa sehemu ya maendeleo ambayo itapatikana katika serikali, na tutaweza kujivuna kwamba na sisi tumechangia kufanya Zanzibar iwe bora zaidi kwa maslahi ya wananchi wote.
Nimepokea vizuri sana mkutano leo, na ninahamasisha kila ukifanya mkutano wanachama wa ACT Wazalendo wawe kwa wingi kuliko tulivyokuwa hivi leo. Malengo ya mkutano huu hususan yamezungumzwa mengi, na katika yalozungumzwa tunaomba kilio chetu na rais na wewe uyafuatilie, makamu wa pili uyafuatilie. Tumechoka, tuna mambo mengi, tumechoka, elimu imeshuka kweli. Watoto wetu leo wote wamepata division 0, jitihada na kila kitu. Kwa hiyo elimu imeshuka, tumechoka na masheha na hawa baraza la mji Makaro Michezani anafoka. Tumechoka kilio chetu. Mkurugenzi wa baraza la mji, tunatakaje kufanya kazi Makaro Michezani? Tumechoka na Makaro.